Sisi tuna mashaka nayo pia, hata hii sekeseke hii yeye itakuwa ni chokochoko. Ndio tunasemaje, injinia yeye kama kaanzisha chokochoko kwa kuanzisha mechi isichezwe hapa, sitaka fezeka, hii fezea itamkuta tu. Yeye amependekezwa kuwa ni mwenyekiti wa vilabu na tumesikia kwamba yeye ana ofisi Morocco. Sawa, ana ofisi Morocco. Sasa kama ana ofisi Morocco, klabu yoyote inayofanya vizuri jukumu lake ni kuipongeza, na asipofanya hivyo sisi Simba hatutaweza kuungana naye injinia na tutamkubali kama mwenyekiti wa vilabu. Tutajua kwamba huyu ni mwenyekiti wa vilabu vya pombe barani Afrika.
Wa Simba Malaika, habari yako?
Habari yangu ni mzuri sana, akiafya na mshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah rabbil alamin.
Mzima wewe? Maneno yamekuwa ni mengi sana mtaani. Mtani wako hapa anakwambia Kushnehi Babuji.
Krishnei Babuji, huyo ni mtani wangu yeye, kwamba ndo ameanza kukwishnei. Unajua anaposema Krishnei Babuji, yeye ndo alianza kukwishnei Babuji. Sawa. Na maana yeye aliishia hatua ya makundi. Si mwambie, lakini mnyama Simba Sports Club sisi hatukukwishnei. Tulipiga goli 2 dhidi ya kule Constantine. Tulipofika hapa tuliwageuza. Sawa, lakini pia tukaenda tukapigwa na Al Masry goli 2 hivyo hivyo. Tulipofika hapa tukawageuza. Kwa hiyo Simba peke yake ndiyo inaweza kubadilisha matokeo kuanzia A kwenda B. Lakini sio hao wanasema hatuchezi wao, hao sio.
Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani ukitazama? Mmepoteza ugenini, mnarudi sasa nyumbani kutafuta tiketi ya kuchukua kombe.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja kama Malaika. Wakati Simba inasafiri kwenda Morocco, bahati nzuri mimi sikujaliwa kwenda Morocco, nilikuwa sina passport. Ila nilimwambia semaji la CAF Ahmed Ally kwamba tunaenda kufunga goli 2. Nilimwambia neno tutafungwa goli 2. Na hizo goli 2 ni kweli zikafungwa goli 2. Na baadaye aliniuliza Malaika kwa nini? Nikamwambia nilishaziona. Kwa maana yake nini? Mimi Malaika ninakuwa na maono makubwa. Mungu amenipa kibali. Sawa, kanipa kibali cha kunipa maono katika dunia kwamba nione Simba yangu inaenda wapi. Na hichi kibali hichi tunakitumia leo dhidi ya waandishi wa habari na Watanzania wote wanisikie kwamba Simba tunaenda kuchukua kombe, tunashinda goli 3-0. Na wazungu wanasema 3 o'clock. Yani useke au useke au useke. Hiyo ndio tafsiri ya Malaika wa Simba. Na niwahakikishie pale pale Amani. Hapa tuna msemo tunasema Benjamin kwa Mkapa atoki mtu. Lakini kule Amani tunasema kwamba Amani ni volcano.
Volcano ya Mpanzu.
Yes. Na ndio maana tunasema kwamba asili ya ngariba haogopi mikojo au haogopi haja ndogo. Maana yake ngariba hiyo siku ya tarehe 25 Jumapili, yeye ndiye anaenda kuanzisha kufungua dimba ambayo ilikuwa limefungwa kwa kitambaa cheusi. Yeye ndiye atakao kwanza kufunga goli la kwanza, bismillah.
Nani huyo?
Huyo ni volcano ambaye ni Ngariba Mpanzu. Hiyo chukua hiyo.
Goli la kwanza linatoka kwa Elie Mpanzu.
Yaani goli la kwanza atakayefunga ni Elia Mpanzu, na bila mashaka yoyote yale wana Simba wote wajiandae kisaikolojia kwamba wajue kwamba Simba tunabeba.
Kitu gani kinakupa jeuli ya kutamba na kutembea kifua mbele na kuamini kwamba safari hii Simba anaenda kuandika historia ya kubakisha kombe nyumbani?
Kwamba Simba tumezoea kuandika historia. Watu ambao wanafuatilia mpira nchi hii wanafahamu. Yaani mimi sio muongo, Simba tunaongoza kuandika historia au kubadilisha historia. Sawa. Ina maana gani? Kwamba tumefunga goli 2 dhidi ya RS Berkane. RS Berkane mechi yao anaanza kwanza katika shirikisho mpaka anachukua anaingia finali. Sawa. Yeye mechi zake anamalizaga nyumbani kwake. Watu wote aliwafunga 3-0, kawafunga 4-0, kawafunga 5-0. Yaani wote anafunga 5 6 3 6, sawa. Lakini alivyoingia mnyama pale RS Berkane wao wakaanza kupata mwao, walikuwa wanatetemeka miguu yao kama wamekula uji ambao uji na mtori unateleza. Sawa. Na mwisho wa siku washukuru Mungu, washukuru Mungu kwamba anza ile siku alikuwa anasumbuliwa na malaria. Washukuru sana Mungu. Inatakiwa kapike sadaka, wachinje ng'ombe wengi sana, wasaidie.
Watani zenu wanakuambia mmeondoka kule bila shot on target angalau moja na kujaja kupindua meza nyumbani.
Shot on target ni nini? Shot on target maana yake ni nini kwenye soka? Unaweza ukapiga shot on target takriban 20 na usiwe na goli. Faida yake ni nini? Huyo mtani wangu mimi haiko sawa kiakili. Tokea awali nishasemaga watani zangu mimi wa nchi hawako sawa. Alafu wakati mwingine wananivunjia heshima au Simba wanatukosea. Simba ndiyo baba anayetoka kwenda kutafuta. Sawa. Na katika nyumba hata mimi nimetoka nyumbani, mwacha mke wangu yuko nyumbani. Nimekuja hapa kutafuta hapa.
Kwa hiyo mama anabaki nyumbani, baba anaenda kutafuta. Kwa hiyo wanaposema kwamba wanamkosea, ni kwa mwanamke anamkosea mumewe. Yanga ni sawa na mama. Sawa, habaki hapa safari zake, achukue basi takriban 50 aende Tanga akacheza CRB finali au nusu finali. Lakini Simba waache, tunaenda kuandika historia. Simba sisi niwahakikishie, hatujapiga shoot on target. Sawa, lakini mashambulizi tumeyatengeneza, tumeshindwa kuwin shot on target, lakini off target mbona wasemi? Kwa sababu kuna mpira kuna off target na on target. Mbona wasemi off target? Kwamba mashuti ambayo tumepiga yameenda nje mangapi? Maana yake nini? Kwamba Simba tutaenda kuonesha nini tafsiri ya shoot on target. Hatutapiga shoot on target. Kila shoot tutakayopiga tarehe 25 litakuwa ni nyavu. Na hiyo watake wastake, mimi naamini hawataamini macho yao, maana wameungama. Na kuna mtu mmoja mimi simuelewi, sawa, anaitwa engineer. Engineer ndiyo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini yule sijajua yani hivyo vilabu vya sijajua kama vilabu vya pombe chafu, sawa, au vilabu hivi vya mpira ambavyo mimi navifahamu, kwa sababu hata siku moja Simba tunaingia fainali sijawahi kumuona amesimama ameipongeza klabu ya Simba Sports Club kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kwa maana yake engineer yeye pia tuna mashaka na ubia wake,
Malaika.
na sisi tuna mashaka naye pia. Hata hii sekeseke hii yeye itakuwa ni chokochoko. Ndio tunasemaje, engineer yeye kama kaanzisha chokochoko kwa kuanzisha mechi isichezwe hapa, sitaka fezeka, hii fezea itamkuta tu. Na mimi naiomba CAF, naiomba CAF hiyo mechi ya finali tarehe 25 pamoja na TFF, naomba kwamba rais wa CAF, Simba baada ya kumaliza dakika 90 tuna goli 3, naomba engineer yeye ndiye akashikilia kombe, amkabidhi shamba, amkabidhi kapteni wetu.
Shabalala.
Naomba engineer kwa heshima yake kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, pamoja hajawahi kutusifia, hiyo sisi pote ambaye haitusumbui.
Kwani unataka sifa ama pongezi kutoka kwa injinia?
Maana ya sifa ni pongezi, maana yake ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Au ni uongo jamani? Nisongee uongo. Yeye amependekezwa kuwa ni mwenyekiti wa vilabu na tumesikia kwamba yeye ana ofisi Morocco. Sawa, ana ofisi Morocco. Sasa kama ana ofisi Morocco, klabu yoyote inayofanya vizuri jukumu lake ni kuipongeza. Jukumu lake aonyeshe kama yeye mwenyekiti wa vilabu anafanya nini. Alafu na timu ambayo imeingia fainali ni timu ya nyumbani kwake. Sawa, sasa tuone kwamba kwa nini hatujawahi kumsikia akisimama kusema jamani, nimepongeza Simba miongoni mwa vilabu bora katika Afrika hii wameingia fainali.
Labda atakupongezeni tarehe 25.
Au watu kwa unafiki. Na naomba tarehe 25 asipongeze, yeye kazi yake achukue kombe lile amkabidhi Shabalala. Hiyo ndio ombi langu. Na asipofanya hivyo, sisi Simba hatutaweza kuungana na engineer na tutamkubali kama mwenyekiti wa vilabu. Tutajua kwamba huyu ni mwenyekiti wa vilabu vya pombe barani Afrika. Simamie, yani asipoungana na kusema kushikilia kombe, akigoma tu tutajua na tutatangaza rasmi. Tutamwambia Ahmed Ally atangaze kwamba huyu sio engineer au sio rais au mwenyekiti wa vilabu, huyu ni mwenyekiti wa vilabu vya pombe barani Afrika, kwa sababu hana hajui maana mwenyekiti. Tunavyojua mwenyekiti ana pendeleo. Mwenyekiti kama kila klabu ambacho kwamba kinashiriki michuano ya CAF ni klabu yake, anaipasa kuitembelea na kuipongeza kwa kila hatua ambayo klabu yote ambayo inafikia. Mwenyekiti sio kuingia ofisini kukaa na kuzunguka kila tu, hapana. Ndio maana nimesema kwamba engineer tuna mashaka na tunafahamu yeye ndio tunamjua vizuri, yeye ndio aliyesababisha kwamba mechi isichezwe Benjamin kwa Mkapa. Sawa. Wallahi mamangu mwanamke, wallahi tena mamangu mwanamke, yeye ndiye aliyeanzisha chokochoko yote. Sawa. Kwa sababu nimemnukuu msemaji wa serikali, sawa, amesema kwamba uwanja wiki 3 zilizopita uwanja tayari, kwamba washatoa maelekezo, uwanja uko tayari. Pichi zimeangalia zaidi ya mara mbili mara tatu, mvua zimenyesha kubwa, mvua zimenyesha, mwisho wa siku wameenda kukagua maji hayapo. Sasa kwa nini mechi hapa haijachezwa? Maana yake hii mechi imeingiliwa na wajanja wajanja na wauni wengi, lakini sisi tunasema ni pote mbali family lie. Tunajua kwa sababu Mungu ametupa kibali, ndio timu yenye kibali cha Mungu nchi hii ni Simba Sports Club, na lazima, kwa sababu tuna Mwamposa ana kibali cha Mungu, Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam, sawa, ambaye yeye alipewa kibali cha Mungu cha kusoma surati moja inaitwa surati Mungu, sawa.
Hiyo ni sura Mungu, ni shehe mkuu wa Dar es Salaam peke yake ndio mwenye kibali ya kusoma hiyo sura. Hakuna shehe yote mwingine. Sawa? Amepewa kibali. Mwamposa chochote anachokiomba kwa Mungu anajibu kwa wakati. Sasa kwa kitu moja, hawa ni watumishi wa Mungu. Bado tunatumia mchezo wetu ule patapotea.
Kwa kumaanisha nini?
Kwa kumaanisha nini? Tunaenda kuwachukua ndugu zetu ambao ndugu zenu wanakimbia dabi ya tarehe 8.
Sijakuelewa.
Wale kutoka kule Mafia kule. Mbona unielewi? Tunaenda kuwachukua ndugu zetu kutoka kule Mafia wale ambao watu wafupi ambao wakashika zala soma hadi kwa sababu hadi das baraka basi wa hamida. Habari hadi sababu alafu nasikia sasa hatuwezi kuwaacha. Siku zote wahenga walisema mwenye asili aache asili, akiacha asili hana akili.
Vitatumika Zanzibar.
Hapo Zanzibar. Na bahati nzuri rais wetu amesema, Rais wa Zanzibar amesema kwamba tunawaachia uhuru Simba mufanye. Hiyo nimekuibia siri hiyo. Kwa hiyo tumeachiwa uhuru, nusu fainali tulibaniwa. Hii tumesema fanyeni.
Shukrani sana Malaika.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.